Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana hizi update ambazo kwa sasa hivi bwana zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, baada ya CarryMastory kuwa ameingilia kati kwamba ni tabu sana kwa Diamond kwa sasa hivi kwa sababu design kama mpaka yeye mwenyewe yuko katika wasiwasi kwamba ni kipi ambacho wawili hao wanakuwa wanazungumza.
Yep.
Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wawili hao bwana wote walishazaa na Diamond, alafu wote hawapo na Diamond. Kwa hiyo manake wakikutana story ni zile zile tu za kumsenkenya Diamond. Ndo CarryMastory yeye aliwaza hivyo. Lakini sasa kwa upande wao tunazidi kuona bado wanazidi kujiita majina tofauti tofauti bwana. Tumekuletea pale mara ya kwanza kwamba Hamisa Mobetto kamuita Tanasha Egi, lakini vile vile Tanasha kamuita Hamisa Mobetto sijui pancake.
Eggs nini?
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea. Lakini vile vile kuna moja kati ya nanili hapa ujumbe ambao Tanasha akaweza kuandika na Hamisa Mobetto akaja akajibu na Tanasha pia Donna Oketch akamjibu. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba mambo mwendo wa kujibizana kwamba yani wote wako sasa hivi ni peace and love.
Ni mwendo wa kujibizana. Yeah, kweli.
Yani sasa hivi hakuna tena ile kununiana, hakuna tena ya nini wala nini wala nini. No, yani ni peace and love kwa wote.
Kabisa.
Si kwa Tanasha, si kwa Hamisa. So Tanasha ameweza kusema kwamba sasa hivi ni muda wa kusapotiana mmoja baada ya mwingine. Hebu tu East Africa wote kwa pamoja tuungane, tuchukue industry yetu au tuweze kuchukua hiki kiwanda chetu cha muziki katika hatua nyingine. Akasema kwamba Laya ambao wimbo umetoka kwa Official Masauti pamoja na mimi, maana yake Tanasha Donna Oketch. So akawatagi pale kwamba director ni Askana, creative directed by Tanasha Donna Oketch, producer ni Shiko, styling Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba oh, Mama NJ, thank you baby for the support. Baada ya Tanasha kusema kwamba sasa hivi ni muda wa East Africa kuungana na kusapotiana ili tuweze kufikisha mziki wetu kwenye level nyingine za kimataifa zaidi.
Wa kusapotiana na kusapotiana kila mmoja kiwango cha burudani. Kweli.
Sasa Hamisa Mobetto amekuja kusema kwamba oh, Mama NJ, thank you so much for the support.
For the support.
Manake sasa hivi kumbe wanaitana mama, wanaitana kwa majina.
Okay. Mama NJ, Mama Dylan, Mama Fantasy, si nini.
Mama NJ, Mama Dylan. Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu hapa hivi chini na yeye Tanasha akaandika kwamba oh, Hamisa Mobetto, anytime Mama Dylan na Mama Fantasy. Anasema kwamba sio anytime Mama Dylan na Mama Fantasy kwa zania labda ni kwamba ni majina mawili tofauti. No, ni anytime Mama Dylan na Fantasy.
Oh, Fantasy.
Huyu Dylan ni mtoto wa kiume, Fantasy mtoto wa kike, wote ni wa Hamisa Mobetto.
Wa kike. Yep.
So hili ni jibu la Tanasha, anasema kwamba oh, Hamisa Mobetto, anytime Mama Dylan na Fantasy. Thank you so much for coming through.
Kwa kuweza kusapotiana, na namshukuru pia kuja comment kwenye page yake kwa sababu wamesapotiana. Huyu hapa ameweza amemvisha, afu yeye naye akaweza kusapotiwa, kaiposti video ile, kafanyeje, kasema vitu vingi sana kikweli. Wanasapotiana si ni upendo wa hali ya juu.
Unajua watu wanasema kwamba eti wawili hawa bwana wanadhania hata hapo kuna urafiki, hapo ni hela tu inatafutwa.
Natafuta ni hela.
Wameamua kuweka chuki zao pembeni wapige hela.
Na ndio hiyo.
Na ukiangalia kwani duniani tunafanya nini?
Kinachomata ni pesa, kwa sababu kila mtu ana kazi yake.
Wewe hata kama ukinichukia, kama unaingiza
Lakini tunachokiongelea sisi issue kubwa ni kwamba kwa sababu hawa watu hatujawahi kuona wako karibu toka, bora ingekuwa hata Fahyvanny na Tanasha tungesema fresh. Lakini
Kwa sababu wao kwanza ishawahi kuishi pamoja. Wapo katika record label moja. Yaani japokuwa hawajasainiwa, lakini mume wake huyu, mume wake huyu, wote wanafanya kazi kwenye kampuni moja.
Yeah, mume wake, walikuwa sehemu moja.
Kwa hiyo lazima wanafahamiana.
Kwa walikuwa wanafahamiana.
Kwa na pia tulikuwa tunaona tena ukaribu ambao upo kati ya Fahyvanny pamoja na Tanasha.
Sasa hao wenyewe na Tanasha.
Lakini sasa Hamisa ndo kaibuka.
Unajua kwanza huwa tunaamini kwamba kwa mfano labda Tanasha na Hamisa alikuwa kipindi kile labda Tanasha hajawa na Diamond. Huenda Hamisa alikuwa ana matumaini ya kwamba kama sio alivyo Diamond single, watu wanakuwa, kuna mtu anakuwa na matumaini kwamba huyu hapa anaweza kawa naweza karudiana naye, labda anaweza kanichukua hata mimi. Sasa baadaye anakuja anatokeza Tanasha pale, maana yake yule matumaini ya kuwa na Diamond tena alikufa. Umeona? Kwa hiyo kama vile anaweza kawa anachukia sasa, Huyu kanizibia gap bana, kanizibia nafasi yangu, nilikuwa natamani mimi nije Kanizibia riziki yangu, kwa hiyo mimi nilikuwa natamani nirudie na Diamond, afu tena amekuja mwanamke mwingine.
Kanizibia riziki.
Kwa maana yake unakuwa kuna ule kitu ambacho kinaitwa sio uelewano, yani anashindwa, hawezi kumuelewa kwa sababu hawamiti kabisa, sababu hapa anaishi Kenya, kwanza hawajawahi kukutana hata siku moja. Sasa moja kushangaa surprise ambayo kuja kuifanya ni kwamba kwenye hii video amehusika Hamisa kwa ukubwa, alafu tena kuna wana ukaribu mkubwa sana. Ukija kuangalia wameshajifollow na kujifollow toka.
Sawa kabisa, anasema Mama Dairani bwana ye, mimi bwana ni muda wote.
Muda wowote ataendelea kumhitaji nani?
Kumhitaji Hamisa kwenye kazi zake.
Kumhitaji Hamisa amtengenezee nguo kwenye kazi zake, kwa sababu ameshamuona.
Manake Tanasha kila kitu yaga anatangaza. Alitangaza msusi, sasa hivi tunamuona na bodyguard.
Okay. Yeah.
Akatangaza anatafuta mpiga picha na amempata.
Piga.
Sasa hivi mtu akumvisha ni Hamisa Mobetto.
Hamisa. Kwa sasa hivi bana, kwa Tanzania labda yule tunamuita anayemvalisha wa kimataifa atakuwa ni Hamisa. Lakini ndio kuna nyumbani tena mwingine ambaye kule ipo karibu nini, kwa sababu huyo hapo tena inahitaji gharama kusafiri nini, wakutane vitu kama vile.
Okay.
Kwa hiyo kuna mwingine ambaye atakuwa ni wa karibu ambao ni yule tumesema ni Ruth Odhiambo.
Anaitwa Ruthi
Odhiambo.
Odhiambo.
Hicho Kijaluo hicho.
Unaona? So hapa hivi naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Hamisa, Tanasha, Diamond, kwamba this is three sums. Anasema kwamba itawezekana kweli Diamond cheza na wewe ama ishafanyika. Hivi hapa anamaanisha nini hapa?
Sielewa.
Anasema kwamba hii ni threesome. Hii ni threesome. Itaweza Diamond cheza kaa wewe ama ushafanyika?
Da, sijamuelewa.
Kiingereza sijui, Kiingereza sijui, Kiswahili hata sijui.
Sijamuelewa.
Kuna akisema kama Diamond kuja huku uone nini ambacho kinafanyika. Alafu kuna wengine ambao wanasema kwamba eti Diamond ndio aliyowakutanisha hawa.
Okay. Ya, kuna watu wanasema hivyo kwamba
Sema tutawaletea. Kuna mwingine anasema kwamba oh, Tanasha na Hamisa Mobetto, nyie ndo wanawake ambao nawapenda sana. Keep it up. Woman support woman. Anaona kuna mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto, kilichobaki sasa ni muungane tu mtuletee kolabo. Hamisa pamoja na Tanasha. Alafu wengi kweli wanaomba kolabo bwana.
Ya, sasa unajua Hamisa mi uimbaji wake na Tanasha kidogo angi labda itasound sana. Mimi kwa maoni yangu inaweza ka sound sana endapo atatoa yeye na Tanasha na Nandy, lakini sidhani kama inaweza ka sound wabaki tu kibiashara, kwa sababu unajua watu wanataka tu waone itakuwaje, wataiongeleaje hii ngoma, itakuwa na ukubwa gani, ndio wanachokitaka watu.
Na okay. Hamisa wabaki tu kibiashara.
Yani wakishaonekana Hamisa na Tanasha wapo wote, wanataka ule utimtimu wauue kwa njia hiyo, kwamba yani tunataka tuone si imekuwaje imekuwaje. Lakini issue ya tukiangalia mziki utafika wapi, maana yake Tanasha inabidi asifanye kazi na nani, wabaki kwa kusapotiana kwenye issue zingine, umeona.
Okay.
Lakini za kufanya wote, lakini sio lazima afanye mziki kwa sababu tu msanii wanajaribu kuimba.
Kuna misha nyingi tu za kusapotiana. Kweli.
Unajua unapotaka kufanya collab ufanye na mtu kidogo ambaye ana exposure kubwa sana.
Passion ya muziki. Asivi Hamisa kwenye muziki design kama kapoa.
Kapoa sana, kapoa. Alafu zamani kidogo aliingia kwa speed akatoa nyimbo kama mbili tatu hivi, baadaye mawasibi yuko busy na biashara. Kwa hiyo akitaka kutoa ngoma, mimi siwezi kumshauri Tanasha atoe ngoma na Hamisa Mobetto. Wafanye tu biashara zingine, wasaidiane kwenye kusapotiana kwenye mambo ya mavazi nini, lakini issue ya mziki na Tanasha kidogo aweke bench, atafute mtu mwingine ambao kidogo yuko juu zaidi. Umeona, kwa sababu unajua
Hamna, hata ukishikana wenyewe si lazima afanye tu na mastaa.
mziki
Mbona yeye alifanya na mastaa wakati hajatoa hata ngoma?
nani
Huyu Tanasha. Mbona alifanya na Diamond kipindi hata yeye hata sio star, underground kabisa.
Tanasha mbona
Hata hadi sasa hivi Tanasha bado ni underground.
mbona tena ya bado
Yaani mtu yani Tanasha bado ni underground, si kwamba labda amefika katika level zile za juu. Bado ni underground.
underground, labda unamwongelea anakuwa katika level gani? Kwa sababu mimi najuaga kwa mfano mkuja msanii, unasema kwamba wale wote underground, yani mtu ambaye hajawahi kutoka, mpande stage muimbe.
Sasa hao ni underground.
Sasa huyu hapo Tanasha hawezi kumweka kwenye underground sasa hivi. Sasa hivi ni msanii, tunasema msanii mkubwa. Unajua mtu hadi kwa nominated kwenye tuzo kubwa kushikia, yupo na kina Sauti Sol, wakina nani anapambana watu wakubwa, akina Akothee, akina nani na Vil. Huyo ameshakuwa sio underground, ni mkubwa. Anakutangazia na collab na kina Tiwa Savage. Huyo sio underground tena. Maana yake ni msanii wa kimataifa sasa hivi. Anatangaza collab na watu wa Jamaica. Maana yake unajua mtaka kufanya collab na msanii lazima uangalie kwanza ile profile yako. Huyu hapa ni ashafanya ngoma na nani? Ashafanya ngoma na utu, wimbo wako ulitembeaje hapo? Basi ni msanii mkubwa, unamkubalia.
La sivyo unapigwa chini.
Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.